Na mtazamaji, tunaendelea na viongozi wangu. Naona kwamba tuna dakika kama dakika 10 na za kuhesabu hivi kuweza kuzungumza na ndugu zangu, alafu tutawaalika tena katika siku za usoni, lakini kuna mengi yameweza kuzungumzwa hapa, na pia nitaka kuja upande wa pili, na kuna swali pia limekuwa linakuhusu limezungumzwa na ndugu yangu hapa Pepela. Nitakuuliza, unaamini tafiti James Gakuya, hizi research ambazo zinatolewa?
Ni kwamba research ziko za kila aina. Na kuna
Zile opinion poll. Ushaona zile opinion?
No, ndio hiyo nasema opinion poll. Kunazo za zina uhaki na kunazo hasina.
Kuna opinion poll.
So opinion poll kunazo ambapo ni mtu unalipa. Ziwekwa vile unataka. Na zitawekwa tu kama umelipia vile unataka.
Kuna opinion poll ambayo inasema kwamba kiongozi wa Wiper ambaye ni ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka kwamba watu wengi wanaungama naye kwamba anastahili kupeperusha bendera ya upinzani. Na najua ushaziona hizo opinion.
Njaziona.
Unazungumziaje hilo?
Ukweli wa mambo ni kwamba wale watu tuko mrengo huyo wa United Opposition, lazima mwishowe tuwe na kiongozi ambaye atapeperusha bendera.
Naam.
Na mimi na hakika kwamba, na nilisema hapa, huenda si lazima atakuwa ni kiongozi wa mlima, na tukikaa chini na tuone ni nani anafaa kupeperusha bendera, haijalishi ni nani. Ikiwa ni Kalonzo ataonekana ndio ataweza kushikamana na apeperushe bendera, hiyo itakuwa tiki. Na mimi kwangu sitapinga. Kwa sababu nikimwangalia anatosha kuwa rais. Na kile chochote kinahitajika kuwa rais.
Sema kitu. Pepela hapa amesema kwamba kimtazamo, nafikiri umemsikia. Anasema kiongozi wa Wiper anapaswa awe na makali na nguvu kama yalivyo kwa Rigathi Gachagua, kwa sababu ametoa mfano na
Na hata Kibaki hakuwa na makali na mwishowe alikalia kiti na akasukuma.
Lakini alikuwa na timu ambayo ilimsaidia kufanya campaign.
Lakini timu si ndio kina Stephen Mule?
Unajua
But Stephen Mule muulize kesho hiyo mkutano ambaye anasema itakuwa wapi kesho? Haitakuwa Kakamega.
Hii ni sasa
Unajua Rashid, kitu ile wenzetu wa mlengo ya Kenya Kwanza imewalemea kabisa ni kutoa script yetu.
Naam.
Yao tunaitoa kabla hawajaisema. Uliona Mheshimiwa Gachagua alitoa script ya 2060. Sisemi mengi. Wakaleta script ya Kalonzo anaingia katika serikali, tukaitoa tukawaonyesha Kalonzo aingie serikali. Wanataka na siasa ni siri, serikali ni siri. Tunaunda serikali, na kuunda serikali si lazima kila siku tutangaze Kalonzo mahali yuko. Hata saa hii nikiongea hapa najua mahali yuko na ile mikutano anaendelea nayo. Mkutano ya kesho ile tutakuwa nayo ni ya parliamentary group to give some directions
Na kiongozi wenu wa chama.
Na kiongozi wetu wa chama Dr. Stephen Kalonzo Musyoka. Hii weekend iliyopita alikuwa na mkutano kubwa kule Kajiado on Saturday. Sunday alikuwa na mkutano Embu na akakutana na watu wa Embu na wa Mbeere na watu wakaaji wa Embu. Kwa hivyo shida ya serikali ya William Samoei Ruto saa hii ni kujua vile script yao inatolewa mapema, na wanataka kujua script ya Gakuya, script ya Kalonzo, script ya Gachagua ili wategue. Raundi hii hakuna sufuria watategua kabla chakula haijaiva.
Niruhusu nikuulize swali Stephen kabla nije upande wa pili. Umesema kwamba kuna kitu katika hiyo script unazungumza, unasema kuna kitu ambacho kitafanyika Jumatatu. Unaweza kutupa kwa muktasar? Bila usituambie kwa muktasar.
Ukweli wa mambo, script ile ilikuwa imetengenezwa wiki hii ya wiki inayokuja ni ya kugandamiza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ili taa yake na ndoto yake na nia yake ipunguke.
Naam. So kugandamizwa na nani? Na walio ndani ya opposition ama kugandamizwa na walio nje?
Wale wako katika upande wa serikali wamelipa bloggers walete mjadala ya kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hatoshi kuwa kiongozi wa upinzani.
Naam.
Na hiyo tunajua. Kwa hivyo tunawaambia mapema, andikeni script zenu, wacheni kuandikiwa script na AI.
Sema kitu. Kwa hiyo nasema hiyo Foromondo umesikia kwamba ishai kwa paruanja hiyo.
Mimi ni kisiasa.
Sijakuwa mjanja sana. Lakini nimezaliwa hapa Kenya. Hawa wanasiasa wa Kenya leo hapa tuko kwa runinga ya kitaifa. Tunapiga vifua, sisi tunawaonea mbali, sijui wengine anasema nini. Nataka nikuambie hapa leo, na mimi si nabii. Hawa wanaokuambia kwamba kuna sijui ma script na pengine script ingine itaandikwa, ninakuambia hapa safari hii haitaisha salama. Wengine utawasikia huko kwa Ruto na watakuja kuambia mambo mengine hapa.
Ya kuhakikishia Kalonzo hawezi fika kwa Ruto.
Sijasema Kalonzo, si ni brigadia kubwa? Ni kubwa tu. Wale wote, mimi naongea wote. Unajua mimi sipendi kuzungumzia personalities. Let us conceptualize hili swala kwa ujumla. Siasa ya Kenya, siasa ya Kenya.
Lakini si kiwanja ni huru.
Utasikia mtu hapa anapiga kifua, sisi sijui nini, lakini hawa kuna watu pale wamejipanga kimikakati strategic ya kwamba anafika wakati fulani sasa anaponyoka. Nimalize na kusema hivi ama niendelee na kusema hivi. Narudi lile swala letu tumezungumza mwanzo. Sisi wabunge na wale viongozi wengine maseneta, sisi ni kama vile we are opportunists. Kuna watu ambao wanajua hali vile ilivyo, nikishikilia koti la Gachagua mimi nitapita. Atapita, ataanguka, hiyo ni biashara yake. Na ndio imekuwa mbinu hapa. Kuna watu wamekuwa katika uongozi, anataka tu marehemu Raila wakati huo alipokuwa active, akishika tu koti lake anajua anarudi bunge, anatega upepo.
Anatega upepo. Naam.
Kwa hivyo hizi sarakasi hizi zisikusumbue Abdurashid. Ukiona wale wenzetu wa kutoka pale Eastern hawataki kwanza, wanaomba sana Kalonzo akuwe kwa ballot, so watatumia mbinu zote, lakini watamuentice, wewe simama, wewe simama, wewe simama.
Si nyinyi mnataka Joe akuwe makamu wa rais?
Kwa sababu gani? Anajua akishikilia tu Kalonzo akisema anasimama, basi yeye hata hana nomination, kisha yeye tayari. Kwa hivyo hizi sarakasi za kisiasa tuzizungumzeni, lakini tuangalieni mpango mpana wa mwananchi. Ukweli ni kwamba mwanasiasa yeye anaangalia pia maslahi yake, na pia yule mgombea asipokuwa macho angalie maslahi yake, atabaki katika baridi kwa muda mrefu, kwa sababu wanaombeba wanamsukuma, lakini maslahi ni yao wenyewe.
Naam. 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 Sema kitu hapo hapo nitakuja swali moja tu Mangale kwamba na imani kwa Rose kiwa hai bado utarudi Lungalunga waombe ridhaa wakupe muhula mwingine.
Inshallah.
Wa chama gani? Ushafanya maamuzi?
Mimi ninaenda na chama kinaitwa UDA, kwa sababu hatutaki kuleta mchanganyiko na mkorogo kule.
Naam.
Tunataka suti, kwa sababu pwani sahihi ni mbunge mmoja peke yake, tena kwa maslahi yake ndiye ambaye ako shagalabagala, lakini wale wengine wote line ni moja ya Kenya Kwanza,
Naam. Naam. Sema kitu Kenya Kwanza. Na mtuje kwako, umepita na Ford Kenya.
broad based.
Umepita na Ford Kenya. Utarudi tena waambie ndugu zetu wa Webuye East wakupe tena, waombe ridhaa kwenda kwa tiketi ya chama gani?
Ya Rashid, mimi niko Ford Kenya. Hii ndio chama ambacho sasa baada ya ANC kuvunjiliwa kuungana na UDA. So chama ambacho saa hii kiko Western kwa Luhya ni chama cha Ford Kenya.
Naam. Kwa utaomba na Ford Kenya.
So mimi ndaomba chama cha Ford Kenya. Cha pili, Rashid, ukiona kiongozi ana script yake, lakini yeye asubuhi usiku ako tu kujibu script ya watu wengine ama ana react kwa script ya mtu mwingine, hii ndio chanzo ya kuanguka kura.
Naam. Naam. Naam.
Tumekuwa hapa na baba Raila Odinga kwa upinzani. Hakuna siku baba aliwahi kumaliza wakati yake kwa kujibu script ya serikali. Baba alikuwa mwenyewe mwandishi wa script zake. Lakini upinzani ambao tuko naye saa hii,
Naam.
scripts ambazo wanajaribu kujibu ni script ambazo wanafikiria serikali inafanya nini, inafanya.
Naam.
And that's why
Maana tuna dakika kama mbili, nataka ni kumalizia kwa kifupi ndio niwape wamalize kauli zao za mwisho.
mimi niko worried penye niko.
Naam.
Sioni kama upinzani Imejipanga vya kutosha kwenda kuface William Ruto mwaka ujao. Nasema hivyo sababu ukiangalia mkubwa yao, ukiangalia mkubwa wao mwenyewe.
Si ujali nyumba yako.
Shikilia hapo, sababu niwape dakika moja moja, nitaanza na kule ili tumalize, alafu nitakuta muda nitawalika tena pia Chiforomodo nitawalika tena tuendelee.
Shikilia hapo kwa
Swali nitakuuliza.
Yeah.
Mwaniaji wa ugavana DCP.
Yes.
Kuna waniaji wengine wa ugavana ndani ya United Opposition. Kwa hiyo itafika mahali mtakaa muelewane, ama kimtazamo wako mwataka tu muachiwe mkapambane, wakazi wa Nairobi waamue?
Demokrasia ni kwamba haja yetu ni tuwe na one presidential candidate. Hizi vitu vingine wacha tukaangane.
Kwa hiyo pale kwa United Opposition kila mtu anayetaka wajitokeze tupambane.
Tukaangane.
Kauli yako ya mwisho kakangu. Bado na wadhifa ule ule ama una mipango ya kutafuta kitu kingine tofauti?
Bado niko katika ule wadhifa ya ubunge ya watu wa Matungulu, kwa sababu wameniambia kazi bado iko na ni mingi na tumewafanyia kazi.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo jukumu langu ni kuhakikisha tumepata ile kiti katika tikiti la Wiper, na pia tumesaidia rais wa tisa Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kuhakikisha ya kwamba amepindua sera ya nchi ya Kenya.
Naam. Umesikia kauli hiyo? Umesikia kauli? Anasema rais wa tisa ni nani?
Na mimi sina pinganizi kwa sababu United Opposition ikikubaliana ni Kalonzo itakuwa tiki.
Sasa kitu tazama, lakini nafikiri ndio napenda kwamba kila mwamba ngozi anavutia kwake, kwamba huyu angependa awe nani, angependa, lakini kuna kitu ambacho amekizungumza, tutakuja tulete mada wakati wengine. Nafikiri pia kina Chiforomodo mtachangia kwamba leo umesema mimi ni wa UDA, kesho patatokea mwingine wa Lungalunga aseme mimi ni wa ODM. Je, mngependa mwachiwe watu wawanie ama mngetaka hii mambo ya broad based ama mambo United kwamba eneo hili tumwachie au tumwachie? Mngependa kila mtu aachiwe?
Kila mtu aachiwe.
No, Kenya ni
Kila mtu aachiwe.
Demokrasia. Wacha kila mtu
Wacha watu, kila mtu ang'ang'ane, mwenye atapata amepata. Cha muhimu tunaungana hapa juu. Hapa chini kila mtu anang'ang'ana kivyake.
Sema kitu, napenda kauli zote, nakubaliana kwamba hapa juu tutakuwa na sauti moja, chini mwananguvuze. Kila mtu ajitahidi, atakayefaulu sawa, ambaye atakuwa faulu atakuwa mume wa kesho inshallah. Naitwa Rashid Abdalla. Kwa leo nawashukuru sana viongozi wangu wote waliokuja hapa studioni na watakia kila laheri. Ndugu yangu James Gakuya, kila laheri katika ndoto yako ya ugavana hapa Nairobi. Umesema waje mwachiwe mkanyagane. Steven Mule amesema yeye bado Matungulu anamwambia kaa hapa hapa, kwa hiyo haendi mbele, anabakia pale pale na Wiper. Mangale Chiforomondo anasema kwamba sasa Chiforomodo anasema sasa hivi ni UDA CUDM iliyomuingiza na yuko tayari na yoyote yule, lakini watu waachiwe wapambane. Martin Pepela anasema bado anabakia kwa Ford Kenya katika eneo la Webuye East. Nawashukuru sana viongozi hawa, wamezungumza mengi, tumejifunza. Cha msingi tukipata muda wakati mwingine tutawaleta. Kumbuka wamezungumzia hesabu za siasa kwao wao. Je, hesabu za siasa kwa mpiga kura ziko wapi? Ama zako ziko mikononi mwao? Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema moyoni.